Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Uwanja wa KMC Complex Mwenge, Tanzania Prisons ndio washindi wa bao 2-1.
Yeah.
Nipo na miongoni mwa Asukile.
Angalia kamchomekeo kwanza kale kakushangilia ka hivi.
Tuambie namna ambavyo mchezo umemalizika. Upo vizuri lakini?
I say, yani leo natamani ningekuwa kama niko Mbeya pale, yani nimeshika shati mkononi afu natembea ile wazi, yani utafikiri najisikia raha sana.
Furaha imekisiri. Tuambie mchezo umemalizika, umepata ushindi wa bao 2-1. Pengine ulikuwa ni mchezo wa aina gani?
Kwanza tulitegemea mchezo kuwa mgumu sana. Ili tulitegemea tangu tunatoka Mbeya tunakuja huku. Unajua kucheza katika mazingira tofauti na nyumbani mkozoea ni kazi sana. Na dabi ingekuwa iko Mbeya, naamini watu wangekuwa zaidi hapa, lakini hata hivyo tunashukuru watu waliokuja kutusapoti, tunashukuru sana, imeleta hamasa. Dabi la parachichi limekuja kwenye jiji la Dar es Salaam. Si unajua sisi tunatoa parachichi kule afu tunakuja kuwauzia huku. Kwa sasa baada ya kutoa parachichi kuja kuuzia huku, tumeamua kuja sisi wenyewe kuchezea huku. Unaona?
Wote ni wajiji wa Mbeya. Pengine leo hii Mbeya City mnajua mmewazidi wapi Benjamin Asukile kwa namna ambavyo zile dakika 90 uwanjani?
Unajua mpira saizi unachezwa na mbinu. Mbinu za mwalimu ndizo zinazoamua mpira, zinazoamua mechi. Mbeya City walikuwa vizuri, sema ni ile nafasi ambazo tumeweza kuzitumia sisi ndio waweza kutupa matokeo. Wao nao wamepata nafasi kama ilivyoweza kutumia moja, ndio kama hivyo wamepata goli moja. Kwa hiyo ni nafasi tu ambazo wameweza kuzipata, lakini game ilikuwa balance vizuri tu. Kwa hivyo tunashukuru, lakini Mwenyezi Mungu aisee, nina furaha. Yaani nashindwa hata niongee vipi kwa sababu ni mechi ambayo kiukweli tulikuwa kikubwa tulikuwa nafikiria ni pointi 3.
Benjamin Asukile, ukikaa kwenye benchi unakuwa una morali sana. Pengine ile inaletwa na nini? Si mechi moja wala mbili.
Hamu, unajua hamu ya mpira bado haijanitoka kichwani. Hamu ya kucheza mpira uwanjani bado haijanitoka.
Bado unatamani kurudi kwenye pitch?
Bado yani ile sitamani, lakini ile hamu bado inaniruhusu kuwepo, yani na mkali huo nani.
Sahihi.
Kwa hiyo bado taratibu itakuja kutoka. Kwa hiyo ndio maana hata nikiwa kwenye benchi mzuka utakuwepo. Aisee, kuku kishingo, sio mchezo.
Ile uonyeshe kidogo.
Tanzania Prisons chapa kipiga ta afu yani slow motion au sio?
Shingo ile. Pengine ukiwa na Tanzania Prisons malengo yako ni nini Benjamin Asukile?
Mimi nipo pale ni kama unavyoona ni mwajiriwa, kwa hiyo ninachoangalia ni kujaribu kufikiria timu yetu siku twende tukaiwakilishe nchi kama wenzetu waliotangulia kina Oswald Morris.
Sahihi.
Kuwepo kwenye benchi la ufundi pale ni ndoto mojawapo siku moja tuje tuwakilishe jeshi letu kwenye mataifa na kwenye mechi za kimataifa, kwa sababu mkuu wetu wa jeshi CGP anatusapoti sana kwa asilimia kubwa sana.
Sahihi.
Kwa hiyo tunamshukuru. Yani hata hivyo unaona kama hapo alipo hapa kuna viongozi wengi sana ambao mkuu wa jeshi ameweza kuwaagiza waje kutusapoti hapa.
Neno lako moja ni lipi kwa vilabu vyetu vya ambavyo vinashiriki mashindano ya kimataifa?
Na tukua
Kama nyinyi kama Tanzania Prisons.
sisi tunawaombea heri kwa sababu uwakilishi wao vizuri kule kwenye mashindano ya kimataifa ni sifa kwa nchi, sio sifa kwa wao.
Sahihi.
Ni sifa kwa nchi na sifa kwa wao. Kwa hiyo uwakilishi wao tunautegemea sana kuisogeza ligi yetu sehemu nyingine na kuipeleka nchi yetu kwenye nafikiri kwenye viwango vingine. Kwa hiyo tunawaombea sana ili wafanye vizuri. Bahati mbaya Yanga wamepoteza game, lakini naamini na ninawaombea hapa, ninaamini hapa wata equalize goli afu watapata pointi, watashinda.
Unaona Yanga wakifanya
Naamini.
I wish na nyinyi Tanzania Prisons kwenye mashindano ya kimataifa mna mkubwa sana.
Ni muda mrefu sana toka mwaka gani sio, nafikiri nimesahau kidogo, toka wamewakilisha kimataifa, lakini sisi wenyewe tuna hamu. Ndio maana nimekwambia malengo moja moja wapo makubwa ni kuweza kuja kiwa kwenye benchi. Kama niko kama mchezaji nimeshindwa, basi siku niko kwenye benchi nione Tanzania Prisons inacheza mashindano ya kimataifa.
Shukrani sana.
Asante sana.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.